Karibu tuingie katika sehemu yetu ya Longa Longa. Sasa kuna maneno ambayo yamekuwa yakitumiwa sana wiki hii: hayati, marehemu, mwenda zake. Kama kawaida tuko nao walimu wetu wa Kiswahili hapa, ni Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na nilikuwa nimekuuliza wewe mtazamaji, kuna mmoja hapa kutoka Magumu anasema marehemu ni mtu aliyeaga hivi majuzi, naye hayati ni aliyeaga miaka mingi iliyopita. Mwingine anasema David kutoka Kisumu, tofauti ni marehemu ni mtu asiyekuwa na tajriba ya juu, naye hayati ni mtu tajika kwa kiwango cha kitaifa au kimataifa. Nani amepata?
Tatizo ni kwamba hili jina hayati linatumiwa vilivyo visivyo na limenasibishwa likakubalika, lakini linatumika vibaya. Ni kwamba ni jina la Kiarabu la hayat, mtu aliye hai au uhai. Alafu mamat ndio maiti, ndio yule marehemu, ndio yule anaitwa almarhum fulani bin fulani.
Sasa ikawaje? Maana hili neno lilianza kutumika baada ya kifo cha baba wa taifa wa kwanza.
Kenya, marehemu ama hayati Jomo Kenyatta alivyofariki dunia, watu wakaanza kuona kwamba huyu mtu kweli kaenda ama hajaenda. Kile kitendo cha wao kutokuwa na hakika kama Kenyatta amekufa, basi ndio wakaona kama labda pengine kumpa sifa isiwe ni mtu wa kawaida, tumuite hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kutokana na mnasaba huo jina likashika. Halikuwa kwenye kamusi za Kiswahili jina hayati kwa maana ya mtu aliyekufa, lilikuwa ni uhai. Sasa likakubalika, ndio mpaka sasa hivi kamusi za Kiswahili zimeandika jina hayati, maana ama kisawe cha neno hilo ni kwamba ni mtu ambaye amefariki mwenye heshima.
Aha. Na
Na marehemu, kumbuka, pia si jina maalum kwa sababu ni unamuombea rehma huyo aliyeaga, si kwamba anaitwa hivyo.
ehe. Sasa kuna hili swali ambalo limeulizwa na wengi. Tumekuwa tukisema kuwa mwili wa hayati Mzee Daniel Moi utawekwa pale bungeni, uta lie in state.
Ndio, ndio.
Hiyo lie in state kwa Kiswahili utasemaje?
Ni heshima ya mwisho ya mtu mwenye taadhima. Hakuna neno moja la lie in state, kwa sababu kumbuka neno state lina maana nyingi sana ambazo zinahusiana na swala la kiserikali.
Lakini si lazima awe ni kiongozi. Mtu yoyote aliyewekwa pale kwa maana ya kwamba watu wanamwaga kwa mara ya mwisho, basi ndiyo heshima ile.
Ndio heshima ya mwisho.
Haya. Alafu kuna neno lingine pia linalotokana na tanzia,
Ndio.
stampede. Nasikia wengine tumetumia mkanyagano, wengine tunatumia mkurupuko.
Ndio.
Lipi ni sahihi?
Kosa kubwa sana kwanza ambalo tumelifanya ni kusema mkanyagano. Neno kanyaga, tukikanyagana mimi na wewe, ni wewe uchukue mguu wako unkanyage nami nichukue wangu nikukanyage, tutendeane.
So tumekanyagana.
Tumekanyagana. Pale katika ile shule hakukuwa na mkanyagano. Hatua ni tatu. Kwanza kabisa, kabla hakuja kurupukwa, kuna mtu amevizia ama mnyama amevizia.
Akashtuka.
Alafu akitoka yule aliyeviziwa, aidha mtu ama mnyama, anashtuka. Akishtuka anakurupuka. Kukurupuka ni kile kitendo cha kushtuka na kutimka mbio
Ehe.
Kuondoka kwa ghafla.
haraka.
Haya, tukimalizia nyayo ni footprint kama vile hayati Mzee Moi alikuwa anasema.
Ndio. Ndio. Lakini nyayo ni sehemu ya chini ya mguu. Sasa Kiswahili ilifaa kuwa kanyago. Ukiona anapotembea mtu akaacha alama ya mguu wake, kwa Kiswahili haitwi nyayo.
Ni
Nyayo ni hiki kiungo. Ile inaitwa kanyago kwa Kiswahili.
Aha. Haya, asanteni sana Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari.
Sawa.
Nimejifunza kitu kimoja, footprint ni kanyago. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wiki ijayo. Usisahau kwamba ni Valentine's, hapa atakuwa mambo mapenzi mapenzi. Kwa heri.